Hayo, wanafunzi wa chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha JKUAT bewa la Kakamega wamepinga pendekezo la bewa hilo kuhamishwa hadi mji wa Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Bravin Lavatsa, wanasema baadhi yao ni wazazi, wafanyibiashara na wafanyikazi mjini Kakamega, na kufungwa kwa bewa hilo kutazima ndoto zao za kujiendeleza kimaisha.
Kitambo ilikuwa shule ya Muhindi. Huyo Muhindi tukafukuza, alikuwa corrupt. Hii shule ikabaki bure. Kuna mzee pia kakuja akaichukua akaweka hapa secondary school. Hiyo secondary school ikakuja pia ikaanguka, ika collapse. Sasa shule imekaa for over 14 years hapa, na watu wa nini, watu wa county council wakaonelewa wapatie shule ya Jomo Kenyatta University. Sasa of late hao watu wakakujaka hapa, watu wa Jomo Kenyatta hapa wakakuja wakafanya plan zao, wakafyeka. Kuna mtu alikuwa na ng'ombe hapa, wakafukuza mtu. Sasa shule hii tukajua kwamba ni ya University ya Jomo Kenyatta. Sasa saa hii tunaomba kama president huko, governor already amekubali, MP wetu amekubali, watu wote wa community hii ya Rosterman wamekubali. Wanasema ya kwamba university ikuje hapa, watoto wetu wasisumbuke.
We are ready to start learning upon these structures as we continue with the renovations, with the commitment given to us by the county government. We now implore the university to follow suit and commit themselves to this cause. And the CS Education, please heed to our cry, support the school, because we know the school suffers some financial crisis, but the CS as the ministry support the school in these endeavors, and the president, by your word, this can happen.